Ili tupate kujua mambo yake. Hashem asifiwe, na mimi namtukuza katika jina lake tukufu ni siku ya leo na siku ya Sabato. Nashukuru kwa kuweza kupata muda hii kwa kuweza kuongea na nyinyi tena na kuleta mawazo akili ili tupate kujua mawazo ya Mungu wakati anayeshughulikia na au kutumika pamoja na watumishi wa Mungu. Zaidi sana katika mafundisho yangu nitakuwa niko naleta watumishi wa Mungu jinsi wamefika katika hali ya kukosea na je, hatua gani Hashem alichukua kwa kuweza kusuluhisha yale matatizo. Na tutazungumzia sana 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 katika mambo yaliyotokea Daudi. Na kichwa chetu cha siku ya leo ni kutasema hivi: wakati unapewa, yani tuseme hivi, usicheze au usifanye nusu wakati unapewa ahadi fulani na Mungu au kutimiza neno la Mungu, usifanye nusu au usifanye kiasi kile wewe unakadiria. Hiyo italeta madhara kwako, italeta madhara kwa wengine, kwa sababu umekosa kutii. Hashem asifiwe.
Amena.
Hiyo ni kitu kabisa lazima katika akili zetu, katika mawazo yetu, katika fahamu yetu. Wakati unaamini hayo ni maneno ya Hashem iko nanipatia, lazima yafanye gisi anavyokuamuru ufanye. Usiongeze na usipunguze. Fanya gisi anavyokuamuru. Mambo yote ya Hashem
Amen, amen, amen.
Amen.
ni muhimu sana, kwa sababu kitu kimoja lazima ujue kama Hashem ni Mungu mwenye haki, ni Mungu yupo mzima, anachunguza roho yako, ndani ya roho yako, dhamira yako, na anachunguza akili yako, na anachunguza matendo yako. Na gisi unasimama, na ndio gisi baraka inakufikia. Sasa inabidi usione kwa sababu leo nimebarikiwa hiki kitu, lazima mimi nishakuwa na Mungu hawezi kuniacha na hawezi kunifanya kitu chochote, kwa sababu mimi nampenda, kwa sababu mimi namwabudu, kwa sababu mimi namuita.
Amena.
Ile itakuwa makosa kabisa, na uko unajiweka katika hali ya upotofu. Hashem atusamehe.
Amen.
Huruma, huruma.
Huruma.
Sasa na jambo letu tutasoma kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati, ndio tutasoma, na hii ni kitendo tushakawahi kuzungumzia mbele kwa ufupi, lakini leo Hashem alikuwa anapendelea niiweke kwa urefu kidogo ili tupate mwanga zaidi katika haya maneno. Kwanza tutaenda katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Nilikuwa nataka kusema hivi, Mama Nyota atatusomea mistari mbili tofauti kwa wakati mmoja ili tupate kuchunguza ni kitu gani kinaendelea katika Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 21 mstari wa kwanza, na tunaenda Samueli wa pili sura 24 mstari wa kwanza, ili hayo mambo mawili tuyaweke pamoja na tuangalie nani anaongea haki, ili tuangalie jinsi tunaweza kuelezea mambo yetu. Hashem asifiwe.
Amen. Yawa sifiwe. Tutasoma Mambo ya Nyakati wa kwanza ni sura 24 mstari wa kwanza. Papa vile
Ni sura hiyo ni Samueli.
ni Samueli.
Yeah, Samueli 24 mstari wa kwanza.
Niliandika mbaya. Samahani, nitasoma Mambo ya Nyakati.
Au mimi ndio nilikutumia vibaya.
Ya njosi ulinitumia mbaya, njosi ulinitumia nani 24.
Iko Samueli wa pili.
Oh.
Yeah.
Yeah, acha nitafute tu hapa msamani, nitafute hapa haraka Mambo ya Nyakati.
Ndio.
Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya ngapi?
21.
21. Sura 21 mstari wa kwanza
Ndio.
inasema, basi shetani akasimama juu ya Israeli akamchochea Daudi awahesabu Israeli. Amen.
Amen. Sasa ubaki natafuta Samueli wa pili mstari wa 24 kisha mstari wa kwanza.
Amen.
Lakini wakati wanatafuta, mimi nitajaribu kuanza kuelezea hapa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati kiliandikwa na ni mtu aliyeonekana kama alisoma sana mambo ya Mungu, anaitwa Ezra. Anaitwa Ezra. Ndiyo aliyeandika Mambo ya Nyakati. Sasa katika matafsiri yake inasemekana kama shetani ameongea na Daudi. Lakini tukienda kwa nabii wa Mungu Samuel 24 mstari wa kwanza, tusikie gisi mama Nyota atatuambia.
Tutasoma Samueli wa pili mstari wa sura 24 mstari wa kwanza nasema, tena hasira ya Yawe ikawaka juu ya Israeli, naye akamchochea Daudi juu yao akisema, nenda nenda na bari Israeli na Yuda. Amen.
Amen. Sasa kitu gani iko naelezea katika Mambo ya Nyakati? Inasema kama shetani amemshawishi, lakini katika kitabu cha Samueli 24 mstari wa kwanza inasema kama Mungu akamsukuma Daudi aende afanye. Mungu alikuwa kama ana hasira, kisha akamsukuma Daudi afanye mambo ya hesabu ya wana wa Israeli. Sasa unakutana katika Rabizaki vitu viwili viko kama haviko sawa, lakini kwa haki mambo yenye Ezra aliandika ni makosa, haiko shetani ndiyo ameongea na Daudi, ni Mungu mwenyewe. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa wakati unafika hapo itabidi kuwe nachukulia kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 24 mstari wa kwanza.
Amena.
Huo hapo Samueli aliandika haki. Kwa sababu ya nini? Katika haya mambo jinsi tutaelezea, itaonekana kulikuwa na lengo na mapendekezo ya Mungu ili akamilishe jambo fulani katika mapendo yake. Sasa kama ni shetani, kwa nini hii mambo yenye yalitokea kwa Daudi, kwa nini inaelekea kufanya mambo ya Mungu? Kama ni shetani, kwa nini ionekane kama inaelekea katika mambo ya Mungu? Na ndio sababu tunasema mambo inaweza kusema kama ni shetani amemwingilia Daudi, sio kweli. Hashem atusaidie.
Huruma.
Sasa kulingana na kitabu cha Samueli inasema kama Hashem amekasirikia wana wa Israeli, na pili akamlazimisha Daudi aende afanye matendo ya hesabu ya wana wa Israeli. Sasa kwa nini Hashem amekasirika? Na kwa nini Hashem anaamua amwambie Daudi aende ahesabu watu? Kwanza tutaangalia kwanza gisi hesabu ya imepita ili kufika katika lengo ikaonekana kama ni jambo la makosa, ni jambo la kiburi, ni jambo la kuonekana. Tuangalie, tusome kwanza kitu gani kimetokea ili ionekane kama ni maneno sio maneno ya kweli. Hashem asifiwe.
Amena.
Tutasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 21 mstari wa 6.
Tutasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura 21 mstari wa 6 nasema, lakini Lawi na Benyamini hakuwahesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Amen.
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 Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa kumwanzo tu wakati Daudi amletea mawazo ya kwenda kuhesabu wana wa Israeli, Yoabu hakukuwa mwenye furaha, alikuwa mwenye kuhuzunika na kumwambia, kwa nini unaweza kafanya vitu, nchi inaendelea vizuri, watu wanafurahia, tunasimama vizuri, vita tunaweza kashinda vitu, hakuna tatizo, kwa nini ingilia haya maneno?
Amen.
Na zaidi sana katika hesabu ya watu inakalaka inafanyika mwezi wa pili, lakini hiyo mwezi ilikuwa kama ni mwezi wa sita ndio inafanyika, na hiyo ilikuwa inampatia Ahabu mashaka. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na wakati amekosea na kumpatia ripoti Daudi, Daudi akaona kama kweli amekosa. Tunasoma katika Mambo ya Nyakati sura 21 mstari wa 8. Daudi akaona kama mambo yenye alifanya ni kuchanganyikiwa. Tupatie kwanza mama Nyota atupatie atusomee kwanza ili tupate kueleza vizuri.
Ni Mambo ya Nyakati sura 21 mstari wa 28 hadi 29.
No, mstari wa 8.
Maana ndaenda tena huko.
Yeah. Wewe utabakia tu
Mambo ya Nyakati wa kwanza au wa pili?
wa kwanza. Yeah, nikupatia tu wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza na ubakie katika ile chapter kwa juu kuko mambo tu mengi tu tutasema pa.
Ndiyo, mema verse ndio ziko tofauti.
Nafikiria nikupatia tu yote tu.
Sura 21 mstari wa ngapi?
Mstari wa 8.
Wa 8. Tunasoma kwa jina la Yawe, nasema, Daudi akamwambia Yawe, nimekosa sana kwa kutenda neno hili, lakini sasa ondoa uovu wa mtumwa wako, kwa maana nimefanya upumbavu sana. Amen.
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 Ikakuwa kama Daudi anaenda sasa, nyambo wakati itafuata itakuwa kuanzia mstari wa 11 mpaka 13. Nilikuwa nataka utayarishe kabla tujafika hapo.
Yeah.
Sasa katika hiyo hiyo chapter tu. Sasa Daudi akakuwa kama mwenye kuchanganyikiwa. Kwanza ikakuwa kama anajilaumu mwenyewe. Anajilaumu mwenyewe kwa kulazimisha hii kitu kuangalia kama labda ilikuwa tu ni mawazo alipata na akamfanya uamuzi. Lakini inaonekana kama hakukuwa na hakika kabisa kama afanye hiyo jambo. Alikuwa amechanganyikiwa. Na wakati akajua kama ni makosa na hayo mambo, Daudi kwa kweli inaonekana kama hakuelewa kitu gani Mungu alikuwa anamsisitiza kufanya. Hakukuwa naelewa. Ilikuwa ilionekana tu kama aliambiwa tu sabia watu. Na yeye hapo hapo akaruka sabia watu. Na katika kuhesabia watu huko mambo ikakuwa kama inaharibika, havikutokea mzuri. Na wakati havikutokea mzuri, akafikiria kama sikutumwa na Mungu. Unaona? Akafikiria kama sikutumwa na Mungu. Na ndio sababu hata kama hao waandishi wengine waliandika kama aliongea na Mungu, kwa sababu mashaka na akili kuvurugika ndani ya Daudi, hakujua kabisa kwa nini ninafanya kitendo kama hiki. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa ikabidi hukumu utolewe.
Na tusome kwanza hiyo hukumu kwanza itatufundisha nini hapo na uamuzi gani Daudi alichukua kutaka kusema hayo mambo yafanyike.
Tunasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21 mstari wa 11 hadi 13 inasema, naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa nianguke katika mkono wa Hashemu, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguki katika mkono wa mwanadamu. Basi Hashemu akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Waisraeli wote 70,000. Amen.
Amen. Na unajua habari hiyo, habari tu bana, ninajaribu kuiweka kwa ufupi. Hashem asifiwe.
Amen.
Yaani walimpatia akimbizwe kama kwa panga na adui yake. Hashem au hukumu au njaa iingie katika mji. Lakini kabidi akasema acha aseme. Na akili yake ilimtuma nini? Wakati anakubali kama yeye alipwe ile shida yenye ilitokea, ile makosa iliyofanyika, anajua kama ni nyumba yake ndio itahukumu, nyumba yake ndio itahukumu. Lakini uamuzi ule haukutokea hivyo. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa ni kitu gani kwa kweli kabisa imefikia katika lengo ya kuweza hiyo hukumu ipate kufanyika? Hapo inaonekana kama hata watu wengi hawajui kisa na sababu kwa nini Hashem ameamua hiyo kitendo kifanyike, hiyo vifo vifanyike. Hawakujua. Na kitu kitatupatia sisi fununu wakati tukisoma Mambo ya Nyakati 21. Mambo Wakati 21 mstari wa 28 mpaka 29. Wakati tutasoma ile ndio tutapata fununu, tutajua kitu gani Hashem alikuwa anatafuta ndani ya Daudi kukamilisha. Mama Nyota uko pale?
Nasoma Mambo ya Nyakati 21 mstari wa 28 hadi 29 yanasema, wakati huo Daudi alipoona ya kwamba Hashemu amemwitikia katika kiwanja cha Arauna Muyebusi, ndipo utoa zabihu huko, kwa maana ile maskani ya Hashemu aliyoifanya Musa jangwani na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa vilikuwapo wakati huo mahali pa juu pa Gibeoni. Amen.
Amen. Sasa katika hiyo mstari njo inatupatia sisi fununu kidogo. Kitu gani kilisababisha Mungu aongee na Daudi asabie watu? Wanasema maskani ya Mungu yalikuwa huko juu Gibeoni. Maskani ya Mungu ni nini? Maskani ya Mungu ni sehemu ya hema ya Mungu. Wakati Musa wakati walileta wana wa Israeli, wakati walifika Israeli, waliweka sehemu inaitwa Shilo huko Gibeoni, katika sehemu ya Benjamin, na ikakaa kule. Lakini wakoani hawakuwa naanza kusimama katika njia ya usalama na kufanya maovu. Na Hashem ameachia kule wakati Saulu alikuwa iko sultani, ndio maana aliacha huko Gibeoni, akaiacha huko. Sasa wakati ameiacha huko, wakati Saulu alifariki, ilibidi Hashem akasema ni wakati sasa ya kuitoa huko, kuileta katika sehemu karibu ya Daudi, huko sehemu ya Gibeoni. Sasa haya mambo yote ninayokuelezea, Daudi hakupewa na hakujua sababu na kisa kwa nini hivi vitu vyote vinafika hivyo. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa mambo kama hayo ni katika siri, mpaka ukuwe mtu unafunguliwa au unakaa chini Unasoma na Hashem anakufungulia, ndio utajua siri gani ilikuwa iko inatokea katika haya mambo na kuoza. Na kukuonesha ukweli ya kitu ya kwanza ilikuwa kwa nini Hashem aliambia Daudi ahesabie watu. Ndio tulikuwa na maswali mbili. Kwa nini? Na jibu tuko nayo. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 12. Ndio jibu yote. Unaona? Na haya mambo ndio haya mambo yalitokea vile na watu kufika kufa kulingana na sheria ya Mungu. Yaani Mungu aliambia wana wa Israel, lakini hawa watu hawakuheshimu. Hashem asifiwe.
Amena.
Soma katika kitabu cha Kutoka sura 30 mstari wa 12.
Tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura 30 mstari wa 12 nasema, utakapowahesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo watakapompa Hashemu kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake, hapo utakapowahesabu hili kwamba yasiwe madhara kati yao hapo utakapowahesabu. Amen.
Amen. Unasikia? Sheria ya Mungu iko wazi. Ukihesabu wana wa Israel lazima kila mtu atoe nusu shekeli ili kwa ajili ya roho yake ikuokolewa. Na kama haukufanya kitendo kama hicho, madhara itaingia katika nchi. Hashem asifiwe.
Amen.
Na kitu cha pili, wakati ulisoma mstari wa 6 ilisema kama Yoabu alikuwa mwenye hasira, hakusabia Walawi na Benjamin. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili aliogopa. Kwa juu ku Benjamin njo kwenye Saulo alikuwa na hakupenda kwenda kule. Saulo, kwa familia ya Saulo ilikuwa kule. Na jambo la pili ni kutaka kusema Walawi hawakaki na hesabiliwa sawasawa na sasa, hakujua kwamba kitu gani atafanya, ikabidi aviache. Na ile ilikuwa makosa. Na hakuomba, hakuna sehemu wakati walifanya hesabu kama hawakuomba. Na ile wakati wanaomba pesa, zile pesa wakati watu wanatoka roho zinapelekwa kwa ajili ya hekalu. Hiyo ndio sababu ilitokea pale. Na maneno yene Mungu alikuwa anataka kwa kumwambia hesabu hapo, ilikuwa Mungu alikuwa anataka hesabu kwa sababu alikuwa anataka ile sehemu ya hema ihamishwe ipelekwe sehemu nyingine. Hashem asifiwe.
Amena.
Sasa tutaenda katika habari ya mtu mwingine, naye mfalme, na yeye ni mtumishi wa Mungu, mchungaji wa Mungu. Kwa juu mfalme katika Israeli ni mchungaji wa Mungu. Hashem asifiwe.
Amena.
Na tutazungumzia kuhusu Saulo. Saulo alikuwa mfalme wa kwanza katika Israeli yote nzima. Akapewa mamlaka na kuu, lakini kuna kati fulani inaonekana uamuzi wake haukuwa kamili. Hashem asifiwe.
Amena.
Uamuzi wakati uko na Mungu lazima ukuwe na muomba akupatie uamuzi mzuri. Bila kuwela kuwa naomba hiyo kitu inakaka naleta madhara. Na usikisie maneno nikifanya hivi Mungu anaweza kuwapenda. Hapana, wewe fuata gisi Mungu anakwambia. Tutasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hiyo itatupatia sisi fahamu kwa kuona kitu gani Mungu alikuwa anataka Saulo afanye. Tutamsikia kwanza Mama Nyota atuambie hayo mambo.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza hadi 3 nasema, Wakati huo Samueli akamwambia Saulu, Hashem alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Hashem. Hashem wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Amen.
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 Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Saulo amepewa, kwa nini amepewa hiyo mtihani? Ukisikia inasema kama nani, Saul ameenda, ameambiwa kama aende auwe kila kitu kinachopumua. Hiyo ni jambo kubwa. Kwa nini Mungu alimpatia mtihani? Kwa sababu ilionekana huu mtu katika uongozi wake atafuti Mungu na kusimama katika uamuzi wa Mungu. Mambo anafanya ni kulingana na gisi yeye anatumia akili yake ya kimtu bila kuomba usaidizi kwa Mungu ila mwongozi. Na anafanya vitu kulingana na gisi yeye anajisikia, sio gisi Mungu anapenda. Hiyo ni makosa makubwa sana ukikuwa uko unafanya na kuchagua vitu vinavyokufurahisha tu wewe na kuacha ukweli wa Mungu. Na kitu gani kimetokea? Mama Nyota ataendelea katika hiyo kitabu 15, Samuel 15 mstari wa 9. Tuangalie gisi Samuel amechukua uamuzi katika mambo ya ahadi ya Mungu aliyopatia.
Tunasoma Samueli wa kwanza 15 mstari wa 9 nasema, lakini Saul na watu wake wakamuacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Amen.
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 Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Alituma akaenda akafanya uamuzi wake, hakufuata kulingana na uamuzi wa. Na hiyo ni makosa makubwa sana. Tamaa zetu hatuwezi kuziweka mbele ya mpango au maneno ya Mungu. Hiyo kwa sisi
Huruma.
Huruma, huruma,
inabidi kuwa tunaepuka vitu kama hivyo.
huruma.
Sasa kuna neno moja lazima ulikamatilie kwanza ili upate kuelewa msemo wa pili katika kitabu cha Ezra sura 3. Jina inasema Agagi. Nani Agagi? Huyo Agagi wanasema ni mfalme katika kitabu cha Samuel. Na huyo Agagi, tusome katika kitabu cha Esther sura 3 mstari wa kwanza. Tusikie gisi Hashem mkasa mwenye Saulo alishindwa kufanya kitu gani kilijenga. Tuangalie.
Tasoma katika kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa kwanza nasema, baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Amani Beni Hamedata Mwagagi Akampandisha akamuweka kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Amen.
Amen. Wanasema amani, amani mu Agagi. Agagi ni nani? Ni kulingana na mfalme Agagi. Yaani yeye huyo mtoto ni mtoto wa familia ya Agagi, sultani wa Amaleki mwenye Saul alishindwa kumaliza. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa wakati huyo Amani alijua kama Muisraeli iko na mpinza, kitu gani alifanya? Tusome katika mstari wa 8 mpaka 9 tupate kujua ni kitu gani yene walipanga kwa ajili ya Waisraeli kwa Saul kukosa kumaliza Waamaleki. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutasoma Esta mstari wa 4 sura ya 8 hadi 9, nasema pia
Ya tatu, ni sura tatu. Haina sura tatu.
ni sura ilikuwa sura ya market.
Yeah. Hiyo sura tatu haina sura 8. Mstari wa 8.
Iko na 8 na 9, meni 4 ndio yenyewe ulinipatia ikati.
Oh, okay, pole sana.
Nisome kwanza usikie. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na
Ya kitabu chako enda kwanza hiyo 4.
kuambia watu wake.
Inakuwa kitabu yako iko tofauti. Enda kwanza 4 8 9.
4:8-9. Njoo yenye niko nasoma 4:8-9.
Oh, 3 8 ya 3 8 9.
Manake ni 3 sana. Esta iko wapi?
Ulikuwa soma Esther ya kwanza. Ukiteremka tu.
Ya, ndio. Hii ni wenyewe nilikuwa nishaweka kwa iPad sasa nilikuwa nasoma tu.
Oh. Okay.
Acha niangalie hapa Esta. Esta 3 3 8 9. Tasoma Esta 3 inasema, Amani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna watu fulani wametawanyika na kutawanyika kati ya watu katika majimbo yote ya ufalme wako, na sheria zao ni tofauti na zile za kila watu, wala hawazishiki sheria za mfalme. Kwa hivyo haimufaidi mfalme kuvumilia. Msamani Kiswahili kwa nguvu. Amen.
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 Sasa jambo ni gani pale ilitokea wakati Amani aliwekwa mkuu, akajua kama hawa kuko kiongozi wa Israeli mwenye hafanyi amuheshimu. Akafanya nini? Akafanya njama ili waue Waisraeli wote. Sasa ufikirie kama Saul kama angemaliza jinsi Mungu alimwambia, hayo mambo hayakitokea. Sasa kukosa kufuata na kusimama kulingana na mapendo ya Mungu itatupatia sisi shida. Inatokeaka kila wakati shida. Hata tukiangalia katika kitabu cha Ezekiel, haya tu nitayazungumzia. Wakati Isaya alienda kwa Ezekieli kumwambia wakati yako inafika, tayarisha nyumba yako, utakufa. Ilibidi alie, alie, alie. Mungu alishasema utakufa. Alie, alie, alie. Akasema, oh, unataka kuishi? Okay, sawa. Na kitu gani kilitokea baadaye? Wakati anaenda kutukuza kitu kingine, ni kwa sababu kama angekufa watoto wake hawangekuwa katika watu watahukumiwa. Sasa mambo ya Mungu ni mambo ya kuogopa, kwa sababu Mungu ni mwenye haki na anasimama na haki. Sio kwa sababu unamwamini ndio atakufanizia favor, hapana.
Amen. Mm.
Na ye iko hai. Kila jambo lote unalofanya analiona na analisikia.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Na anajua vyote viko ndani yako. Sasa kwako wewe ni kukuwa mnyenyekevu. Kama mstari wetu napenda kurudilia kila wakati, Mika 6 mstari wa 8. Mama Nyota tusomee.
Inasema, mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema na Hashemu anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen.
Amen. Hashem asifiwe.
Amen.
Usijaribu hata kidogo kumkasirikia Mungu. Usijaribu hata kidogo kuamua mambo Mungu anakupatia kisha ufanye gisi unajisikia wewe. Utaleta hasara na mkasa. Sheria ya Mungu inaonekana kama ni mashauri. Kama mashauri tu yenye mtu anaweza kuambia, hey, fanya, hey, fanya. Lakini ukienda kinyume yake utaona hukumu. Sasa neno la Mungu ni neno la kuogopa. Wakati unasikia kama hiki ni neno la Mungu, ogopa,
Amen.
ili upate neema na upate kuishi katika mambo ya rehema ya Mungu.
Amen. Amen.
Sisi wote ni binadamu. Sisi wote tunapata shida, sisi wote tunapata raha. Lakini wakati unafika katika lengo ya kuweza kujenga vita na Mungu, ni vigumu sana mtu aingilie katikati kwa kuleta uamuzi.
Amen. Amen.
Sasa wakati unaambiwa neno la Mungu au Mungu anakusimiza fanya jambo, fuata jinsi anavyokuambia. Usijenge akili yako na kujipendekeza, utaangamia.
Amen.
Amen.
Hashem awabariki kote huko mlipo na awapatie nguvu ili muishi katika neema yake.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen.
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 Amen.